Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu wapenzi katika iman, hasa wale wapenzi wa mambo ya kheri, kokote pale mlipo duniani, ndugu zangu Waislamu, hao mnaowaona mbele yenu ni watoto wa Madrasatu Imani B iliyoko kijiji cha Miande, mkoa wa Pwani. Kwa masikitiko ya hali ya juu, ndugu yangu aliyekuchagua Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kuona video hii, hawa watoto wadogo wanasoma katika mazingira magumu mno kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, watoto hawa hawana darasa la kusomea kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawana eneo la kusomea isipokuwa hilo eneo la chini ya mti mnaloliona walilopewa kwa muda na mtu ambaye si Muislamu. Ndugu zangu wapenda kheri, ikiwa wasiokuwa Waislamu wanaguswa na jambo hili, vipi mimi na wewe Waislamu wenye kuswali swala tano tushindwe kuguswa na jambo kama hili? Watoto hawa ndugu zangu mnawaona wanasoma dini yao katika mazingira kama hayo mnayoyaona. Ndugu zangu Waislamu, sisi kama taasisi ya The Ikraam Foundation tumefika katika eneo hili na kuguswa na hali za hawa, tukasema tutakuja kuzungumza na ndugu zetu Waislamu kokote pale mlipo duniani. Hii ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tunawaambieni wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, hakuna chochote mtakachokitanguliza ila mtakikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, fursa ndiyo hii, nyakati na muda ndiyo huu. Ndugu yangu, tanguliza alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya akhira yako. Hapa tunahitaji madrasa, lakini hatua yetu ya awali tuliyoipanga, ndugu zangu, tuweze kuwapatia hawa eneo ambalo tutajenga walau chumba kimoja, watoto hawa wasome madrasa katika chumba ili wapate kukisoma vyema kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ninyi mnafahamu ya kuwa wanaposoma chini ya mti wakati wa mvua hawawezi kusoma. Wakati wa mvua na upepo mkali inakuwa ni shida kuweza kusoma katika eneo hilo. Ndugu yangu Muislamu, Allah amekupa bahati ya kukutana na video hii, basi ndugu yangu usiscroll, hebu jitahidi tuweze kuwapatia kwanza, first of all tupate eneo insha Allahu taala, na makadirio ya eneo inahitajika tupate milioni 5. Ndugu yangu Muislamu, usidharau 100 yako, usidharau 200 yako, usidharau 1000 yako, 2000, 10,000, hivyo hivyo kidogo kidogo tukichangia tuna uwezo wa kufikisha milioni 5 tukawapatia hawa ndugu zetu eneo, kisha tukapambana kuwajengea walau darasa moja ili waweze kukisoma vyema kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, usipoguswa na kitabu cha Mungu, nini kingine kitakachokugusa? Ndugu yangu Muislamu, usipoguswa na hili, nini kingine utaguswa? Kumbuka kuwa mtoto wako unamlipia ada chungu mzima katika kusoma masomo ya kizungu, masomo ya kidunia ambayo akhira pengine yasimsaidie chochote. Hawa wanasoma kitabu cha Allah. Wekeza katika hii sadaqatul jariya, ndugu yangu Muislam, utakwenda kukikuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Una uwezo wewe kama wewe wa kutoa milioni 5 na kununua kiwanja. Sisi taasisi ya The Ikraam Foundation tuko tayari kukupeleka mpaka eneo husika ili tuweze kwenda kuwasaidia hawa ndugu zetu.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu wenzangu, kama mnavyoona hapa darasa letu liko nje hapa, hatuna madrasa. Kwa hiyo wale Waislamu wenzetu watakaoguswa na jambo hili, tunaomba msaada walau tupate mahali pa kusomeshea watoto katika elimu yetu ya dini na tupate mahali pa kuswalia, maana hapa tuko nje, tunafundisha watoto kama nje, kama mnavyoona watoto wamekaa hapa chini, wote wanasomea nje hapa, hawana madrasa wala hawana msikiti. Lakini tunaomba maombi kwa wenzetu Waislamu waweze kutusaidia jambo hili, wale yule yote atakayeguswa na jambo hili aweze kutusaidia tuweze kupata msikiti na sehemu ya madrasa. Kwa hiyo hatuna msikiti wala hatuna sehemu ya madrasa. Kwa hiyo wale watakaoguswa na jambo hili naomba watusaidie, watupe msaada wa kupata msikiti na kupata madrasa. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi taala. Ana Tirmidhi. Mimi ni mwanafunzi wa Naifundishwa na Mahali Se Miande. Bismillahi rahmani rahim. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam juu yake, idha aradta an tazkur, pindi unapotaka kutaja, uyuba ghairika, aibu za mwenzako, fazkur, basi kumbuka, uyuba nafsika, aibu za nafsi yako. Rawahu Rafi'i, hadithi hii imepokelewa na Rawahu Rafi'i. Kwanza, asalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu.
Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, hakuna mtakachokitanguliza katika kheri mtakikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tunawaombeni mchangie kwa namna moja ama nyingine ili tuweze kupata eneo la kujenga madarasa. Shukran lakum, jazakumullah khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuelimisha ndiyo sana, wanakataza ushirikina, wanahubiri yalo mema, faidika nuru njema, hata kama haujasoma, faidika utaelimika, mashekhe wake wa uhakika, mengi ya dini utafaidika.